Asifiwe. Ni wakati mwingine tena ambako siku ya leo tunakwenda kuangazia somo linalohusu kujitoa na kumwamini Kristo Yesu. Ni somo ambalo ninaamini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tuweze kujifunza pamoja na tujifunze namna gani unaweza kujitoa, kwa maana ya kusalenda, kutoa vyote, na ili maandiko yanavyosema tuweze kuyaelewa na kujua kipi cha kufanya ili uweze kuwa Mkristo wa kweli ama kupata uzima wa milele. Basi tupate kuomba. Asante Mungu wa milele kwa sababu wakati unahitaji Roho Mtakatifu ashuke kwa nguvu kwa ajili ya kutenda kazi katika mioyo ya kila mmoja anayesikia. Wewe ni Mungu ambaye unawajua watu wako na wanahitaji waokolewe, hivyo neno lako kalitie katika ulimi wangu, ili Bwana ukaseme na roho ya kila mmoja anayesikiliza na apate kuelewa na kujua yapi ambayo anastahili kufanya na kuamini. Ni katika jina lake Yesu, amina. Sasa twende kitabu cha Yohana sura ya 12 ambako stori inaanza hivi: palikuwa na Wayunani kadha wa kadha miongoni mwa watu waliokwenda kuabudu kwenye sikukuu. Hao walikuwa ni Wayunani, sio Wayahudi. Basi hao walimwendea Filipo mtu wa Bethsaida na Galilaya. Wakamwomba wakisema, Bwana, si tunataka kumuona nani? Yesu Kristo. Kwa ni watu ambao walikuwa wanahitaji kumuona Kristo Yesu. Kama wewe na mimi tunahitaji kumuona nani? Kristo. Ni watu ambao tumezaliwa katika dini, huenda hatuna Kristo, hatuna uzoefu na Kristo, hatujui nini maana ya kuwa Mkristo kwa kweli na kuwa na ukaribu na Mungu, lakini tunakwenda kwa mtu ambaye tunaamini yuko karibu na Mungu, kwa sababu tuonyeshe Yesu. Naona Filipo akaenda akamwambia Andrea kwamba huyu anaenda akamwambia bana, kuna watu wanahitaji kumwona nani? Kristo. Kama mimi na wewe tunavyomhitaji Kristo. Andrea na Filipo akamwambia nani? Yesu. Na Yesu akawajibu. Naye Yesu akawajibu akasema, saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. Anaongea pamoja na wale waliokuja. Amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, ukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Kwa sisi Yesu anazungumza kwamba okay, mnahitaji, lakini ili mzao apate kuzaa mazao mengi lazima uanguke chini na kufa. Mwanadamu anapotukuzwa, wewe lazima ushuke chini na kufa, ndipo uweze kuzaa matunda mengi. Naona anasema yeye aipenda nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa nini? Wa milele. Kwa unaona kwamba kitu gani ni ambacho anazungumza Kristo hapa, ya kwamba ikiwa unahitaji uzima wa milele lazima uichukie nafsi yako katika ulimwengu huu. Hicho kitu kinaweza kuonekana ni kirahisi kwa baadhi ya watu, lakini kikaonekana ni kigumu kwa baadhi ya watu kwa sababu hawaelewi nini maana ya kuichukia nafsi yako katika ulimwengu huu. Mwingine anajua kuichukia nafsi katika ulimwengu huu ili niwe na Kristo basi ni kubadilisha mfumo wa mavazi. Ya kama navaa mavazi ya kizamani, nikijua haya basi ndiyo mfumo wa sasa, ndiyo mfumo wa kuchukia ulimwengu. Kuna mwingine anachukia vyakula, kuna mwingine anachukia vitu fulani, kuna mwingine ana hivyo. Lakini Kristo alimaanisha nini? Anasema hivi, yeye aipenda nafsi yake. Ishu ni kuipenda nafsi yako, kuipenda nafsi yako ataiangamiza. Kwa hiyo ya kwanza ni nafsi. Kwa vita sio dhidi ya vitu, vita ni dhidi yako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Naye chukia nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Kwa hiyo ameishinda vita dhidi ya nafsi yake. Kwa nani tatizo? Tatizo kubwa sio vitu vya ulimwengu. Tatizo kubwa ni wewe. Vitu vipo, dunia itabaki kuwepo kwa sababu dhambi ilishaiathiri. Changamoto kubwa ni mimi. Changamoto kubwa ni nafsi yangu. Vita ambayo tunatakiwa kupambana sio vita dhidi ya watu, sio vita dhidi ya maadui, sio vita dhidi ya ulimwengu umezungukwa na dhambi na kadhalika. Vita yetu kubwa ni dhidi ya sisi wenyewe. Kwa ndugu, nikutie moyo kwamba vita tulionayo ni ya nafsi yetu. Kwa nafsi ya kujitoa ni kujitoa kwa maana ya vita ya wewe na nafsi yako. Sasa kivipi? Anasema mtu akinitumikia na anifuate, Akinitumikia na anifuate. Mfuasi amfuate. Sasa tunaweza kujiuliza kumfuata Yesu ni nini? Kajua kumfuata Yesu ni kuamini? Pana kusema Yesu yupo au kufanya vitu ambavyo Yesu alifanya. La hasha. Kumfuata Yesu ni kutembea na Yesu. Ilikuwa hivi zamani wa mfuasi au mwanafunzi. Ndio maana tutalinganisha ili fungu ambapo sema mtu kitabu cha Luka, twende tulisome pia ili tupatie picha nyingine pia. Luka 15, Luka 14, Luka 14 25 inasema, makutano wengi walipokuwa wakifuata naye, aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye amchukii baba yake, mama yake, mke wake na wanawe, ndugu zake wanaume, naam hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi. Mwanafunzi na mfuasi ni watu wanaofanana. Mtu akitaka anifuate, mtu akitaka awe mwanafunzi. Maanake mwanafunzi ulivyokuwa, mfumo uliokuwepo education ni mwanafunzi anayetaka kujifunza, anaenda kuishi na mwalimu wake. Ndio maana Yesu akasema kila mwanafunzi aliyehitimu hulingana na mwalimu wake. Ndio maana hiyo. Sio leo kwamba kwa kuwa umesoma basi biology amekufundisha mwalimu fulani unaweza ukalingana naye. Actually hapana, kwa sababu ya mfumo wa sasa wa education na kipindi kile ni tofauti, kwa sababu mfumo wa sasa ni wa kufundishwa baadhi ya vitu. Mwalimu anatakiwa ajue sana akufundishe baadhi ya vitu tu kulingana na mtaala. Lakini kipindi kile mwalimu anamtengeneza mwanafunzi awe kama yeye. Ndio lengo, yani kama ninapoondoka naacha mtu anaweza akafanya kila kitu ninachokifanya, naam hata zaidi. Ndio maana Elia wakati anaondoka, kilichotokea ni kile kile kwamba alikaa na Elisha, Elisha alikaa na Elia, alafu wakati wa kuondoka anaambia omba chochote, anaambia naomba roho yako mara hizi mara mbili, ili nifanye ulivyofanya, naam hata zaidi. Sasa kwa hiyo tunaona nini? Ya kwamba okay, nirudi kwenye story ya mwanafunzi. Kwa ukiwa mwanafunzi manake unabidi utembee na mwalimu wako, uishi na mwalimu wako, uangalie anavyofanya, ufanye vile vile, uendelee kwa mfumo wako, baadaye utabadilika, utakuwa kama mwalimu. Na ndio maana wanafunzi wa Yesu waliokaa naye kwa ile miaka 3.5, baada ya kuwa ameondoka, walifika mahali wakahojiwa, kitabu cha Matendo, walivyogundua kama ni watu wasio hekima, lakini kwa jinsi walivyokuwa wakawatambua walikuwa na Yesu. Kwa sababu majibu yao yalivyokuwa, staili yao ya kuzungumza, pamoja na kwamba walikuwa Wagalilaya, lakini ninachozungumza ni kitu kimoja, ya kwamba kuwa walikaa na Kristo mpaka wakafuse, yani wakavuta jinsi Yesu alivyokuwa, kwa sababu walikuwa asubuhi wakiamka wako naye, jinsi anavyofanya kazi, hata kama hawakutaka kujifunza kuwa vile. Unajua ukikaa na mtu automatic baada ya muda utajikuta tu umekuwa kama yeye. Hasa akiwa na influence kubwa kwako kuliko wewe ulivyo na influence kubwa. Sio lazima mtu fanane ukikaa naye, anaweza yenda akafanana na wewe. Ikiwa yeye ndiye ana mvuto mkubwa kwako, basi wewe ndio utafanana naye. Kwa sisi kusema unamfuata Kristo, manake unatembea na Yesu kila siku, ukimwangalia kila anachokifanya na kukufundisha. Kwa hiyo sasa mtu akitaka kujikana nafsi yake, anasema lazima abebe msalaba wake kila siku. Msalaba ni aibu, msalaba ni mateso wa kwako mwenyewe, alafu akusema msalaba wangu, au bebe msalaba wake kila siku. Kwa maana hiyo sasa, kama ni issue ya kila siku, msalaba sio issue ya zamani sana, ni kila siku, kila siku, maana yake ni vita dhidi ya nafsi yako kila siku. Sasa nafsi yangu inapambana nayo kivipi? Nafsi yako unapambana nayo kinyume na neno la nani? La Mungu, kinyume na Roho Mtakatifu. Mtu akakukera, nafsi inakwambia jibu, mpe vyake. Umeona? Lakini Roho Mtakatifu anakwambia hapana. Sina, naamini unanielewa kwenye hicho kitu ninachokizungumza. Kwa hiyo kujitoa kwa Kristo ni ile hali ya kuwa tayari kumfuata Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu, yani Paulo katika kitabu cha Warumi anakuambia basi mfuateni Roho, na kitabu cha Wagalatia pia anasema basi mwangalieni Roho kama hamtazitimiza tamaa za mwili. Kwa sisi unahitaji nini kujitoa kwa Kristo? Kwanza lazima upige gharama. Ndio maana nasema kwa Mkristo sio issue ya kukurupuka.
Lazima uangalie, ninahitaji kumfuata Yesu. Na niko tayari kumfuata kwa kile anachoniambia. Niko tayari kuambatana naye Kristo, kuambatana na Mungu, kuwa mtu wa Mungu, kumilikiwa na Mungu. Maanake wewe sio mali yako tena. Yaani unapoamua kumfuata Kristo, wewe sio mali yako tena. Anawajibika kwa kila kitu 100%. Ndio maana kitabu cha Zaburi Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Maanake unakubali Kristo awe mchungaji wako, awe Bwana wako. Maanake yeye ndio yuko juu ya yote kwenye maisha yako. Lakini awe mwokozi wako, maanake yeye anahusika na uzima wako. Unaweza kumchagua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, maanake ndio hiyo ya kwamba yeye ndiye atakayenikomboa wakati wa mwisho. Maanake ni kuwa yeye ndiye atakayenikomboa wakati wa mwisho. Yeye ndiye atakayenifufua. Ndiye maana ya kuwa Mwokozi. Katika yeye ninapata uzima wa milele. Maanake ishi yangu ya uzima wa milele inamtegemea yeye kwa 100%, sio mimi. Kama Mwokozi. Mwokozi ni mtu anayekuokoa. Maanake sio wewe. Sio yeye, sio Mwokozi pamoja na wewe. Yeye ni Mwokozi, anakuokoa yeye. Sasa unapokuja kuwa Bwana, maanake ndo hapo sasa Yesu akamwambia jikane nafsi. Piga hesabu uone ya kuwa unahitaji kumfuata, alafu uamue. Luka 14:28, tuone kitu fulani hivi. Maana nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama na kwamba anavyo ya kumalizia, asije akashindwa kumaliza baada ya kupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki. Kwa hiyo unafikiria na maana ile kurupuka tu unahitaji kuwa Mkristo. No. Wito unaanza kwanza zamani, kaja kujitoa siku moja ni sawa, sikatai. Lakini fikiria, unaelewa maana ya kuwa Mkristo? Umempenda Yesu kiasi kwamba unahitaji kuambatana naye. Kwa nuru ulionayo, Yesu anawaambia basi endeni katika nuru hiyo hiyo. Tupo mstari wa 30 na 35. Basi Yesu akamwambia, nuru ingaliko pamoja nanyi muda kidogo, endeni maadamu mnayo nuru hiyo, giza lisije likafanya nini, likawaweza. Kwa hiyo sasa we nuru unayoipata, unafikiria unahitaji kuwa Mkristo. Unahitaji kweli kuwa mtoto wa Mungu. Unahitaji kuambatana na Kristo aliyeko mbinguni, lakini ana roho yake hapa duniani. Yesu akae ndani yako, uwe na mahusiano na yeye kila siku. Na kubeba msalaba wako kila siku, maana yake nini? Kwamba kila siku ya maisha yako utakubali kuyafanya mapenzi ya Mungu na sio mapenzi yako. Ni ngumu kidogo, mapenzi yetu ni mengi na ni mazuri, lakini in fact mapenzi ya Mungu ni bora na yanadumu. Maana kitabu cha Zaburi Mithali inaambia ipo njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za nini? Za mauti. 16:25. Sasa ndugu yangu, nachoweza kukwambia ni kitu kimoja. Wewe unahitaji kumwamini Kristo na kujitoa kwake na kukubali kumfuata kila siku. Ukristo sio tukio la siku moja, ni tukio la kila siku. Hakikisha unatembea na Mungu kila siku, sio la siku moja. Nilimpokea Yesu mwaka jana, nilisikia uwepo wake, then kuanzia hapo wewe ni wa kanisani tu Jumapili au Jumamosi, alafu then hauna Kristo. Yaani yeye ni natokea ukifika kanisani, mchungaji akasimama akahubiri, ukaguswa, ukajitoa, imeisha. Au unakuwa na ibada ya mara moja jioni, unasoma Biblia, unamaliza, imeisha. Sure I tell you, yani wewe unajidanganya tu ndugu yangu. Lazima uchukue msalaba wako kila siku, maana lazima utembee na Yesu kila siku. Kila siku ni siku ya kuifia nafsi. Sasa kuifia nafsi kwa maana gani? Kuisikiliza sauti ya Mungu kama alivyosema Yohana sura ya 10, kondoo wangu anaisikia sauti yangu na kunifuata. Maana yeye ndiye anakuwa Bwana, anakuongoza. Sasa katika kila kitu unabidi umtegemee yeye na sio akili yako. Yeye ndiye anahusika kwa atakulisha neno la kiroho. Yeye ndiye atakuongoza kupata uchumi wako, na hutatumia fedha vile unavyotaka wewe. Eti umepiga dili, nitumie neno sisemo wa dili, umepata dili ya ghafla au kazi ya ghafla, then baada ya kupata hiyo fedha then unaamua uitumie unavyotaka. Sio nikwambie, unavyokuwa Mkristo wewe maisha yako sio juu yako wewe. Uko under total control. Na hayo maisha yana raha. Hayana kila kitu, lakini yana raha. Kwa Sasa nimeyaishi, najua faida ya kuishi maisha hivyo, lakini pia najua hasara ya kuishi maisha ambayo unajitegemea mwenyewe. Yaani percent unamtegemea Mungu, percent unajitegemea wewe, unafanya kile unachokihitaji. Lakini ukiwa under control Mungu na Roho Mtakatifu, vitu vingi vinakuwa chini yake. Kwa hiyo chochote kinachotokea unamuuliza yeye, na pale ambapo unashindwa unamuuliza yeye, pale ambapo unahitaji msaada umwambii mtu, unamwambia yeye. Bwana wangu, Mungu wangu, nimepungukiwa na kiasi fulani cha fedha, nafanyaje? Kwa sababu umekuwa naye na yeye ndiye amejua mpaka utafika hapo, na wewe hujajipeleka hapo kwa makosa yako. Anawajibika kukusaidia kwa sababu umefanya kila kitu kulingana alivyokuongoza kwa muda wote. Changamoto itakuja pale ambako umeamua kuishi maisha yako, unarudi kwa Mungu, unataka umtegemee kwa asilimia moja. Kuna vitu ataving'oa, kwa sababu imeandikwa kila pando asilolipanda Baba litafanya nini? Litang'olewa. Kwa kuna vitu ataving'oa kwenye maisha yako. Kwa unapoamua kumfuata Kristo lazima ujiandae pia. Kama mimi nitaka kumfuata Kristo, lakini niko tayari aingilie kati kwenye maisha yangu, ang'oe cha kung'oa na apande cha kupanda. Kwa ndio maana nasema sharti mbegu ianguke chini ife ndipo izae. Kwa sharti ukubali kumpokea Yesu na kuwa tayari ya kwamba aingie kwenye maisha yako, afanye aonavyo vyema, kukufinyanga kama udongo na mfinyanzi. Unachukua udongo unauponda ponda, unaondoa kama ni vinyasi, unaondoa vimawe, unaondoa nini, unafinyanga kikombe hujakipenda, unakitengeneza kinakuwa kijiko, unakitengeneza kinakuwa sufuria, unakitengeneza kinakuwa ua, unakitengeneza whatever. Kwa sasa lazima na wewe ukubali kujikabidhi kwa Kristo. Yeye ndiye akutengeneza. Sio wewe tu, hata mimi pia lazima nijikabidhi kila siku kwa Kristo. Tunapitia changamoto kila siku. Hatuko salama, tumezaliwa katika maisha ya dhambi. Dhambi iko ndani yetu. Nia yetu kubadilika, anasema kama mgeuzwe nia yenu. Biblia inaposema mgeuzwe nia zenu, basi lazima tujue tunafanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba unabadilika, unamfuata Kristo. Kwa ndugu yangu, nikutie moyo katika Yesu Kristo na katika upendo wa Mungu ya kuwa hakuna sababu ya kuogopa. Yesu anasema uje kwake. Hesabu gharama. Hesabu gharama. Kama uko tayari kuwa Mkristo, hesabu gharama. Alafu fanya maamuzi. Atakubeba, atakuongoza. Twende kitabu cha Zaburi. Kitabu cha Zaburi 37. 37 mstari wa 5 anasema, umkabidhi Bwana njia zako, pia umtumaini naye atafanya. Ataitokeza haki yako kama nuru na hukumu yako kama adhuhuri. Kwa Bwana unamkabidhi Bwana njia zako. Ukae kimya mbele za Bwana nawe mngojee. Kwa nini? Kwa saburi. Kwa inabidi ukae kimya umngojee Bwana kwa saburi. Kwa maisha yako ni katika kutulia. Nasema wana amani sana hao mngojeo Bwana na wala hawana la kuwakwaza. Kwa maana hiyo sasa unahitaji umkabidhi Bwana njia zako. Kama unahitaji kumfuata Kristo, umeangalia maisha yako ya kuwa katika dini, lakini wewe hauna Mungu. Unahitaji Mungu kuwa halisia kwenye maisha yako na unahitaji kuanza naye. Angalia ya kwamba mwangalie Kristo, yeye ni Mungu ndiye alikuumba, anaweza kumudu maisha yako. Na wewe uko tayari maisha yako yawe chini ya uongozi wake, utawala wake kwa kila kitu. Na msema kila kitu namaanisha kila kitu. Chote maisha yako. Hata kwambia uache kazi kwamba uishi maisha yasiyo kufanya kazi, hapana. Maana unamruhusu aingilie kati hata kwenye kazi zako. Sehemu ya kuinuliwa cheo uinuliwe, sehemu ya kushushwa ushushwe, sehemu ya kuongezwa mshahara uongezwe, sehemu ya kupunguzwa upunguzwe. Yeye ndiye atacontrol maisha yako, lakini yeye anasema anakuanzia mema. Kwa hiyo yote itakalotokea kwako, hata kama machoni pako ni baya, lakini kwake ni jema, kwa sababu ina lengo la kuinua wewe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Unaweza ukashuka mpaka chini, lakini surely nikwambie, Yesu ni Mungu atakayekuongoza. Kwa hiyo lazima umtegemee yeye. Mithali tatu, sorry, ni sura ya 3, kitabu cha Mithali, anaposema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako. Ni 3:5. Mtumaini Bwana kwa moyo wako, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako.
Kwa ndugu yangu, ni wakati wa kumtegemea Mungu, ni wakati wa kuchagua kumfuata Kristo, ni wakati wa kumgoja. Mithali sura ya 8, malizie na huo mstari, sura ya 8 kitabu cha Mithali, anatuambia hivi: basi wanangu, sikizeni sasa, maana heri wazishikao amri zangu. Sikieni mafundisho mpate hekima, wala msikatae. Ana heri mtu yule anisikizaye, akisubiri siku zote malangoni pangu, akingoja penye vizingiti vya milango. Maana yeye anionaye mimi aona uzima, naye apata kibali kwa Bwana. Utaanzia mstari wa 32 sura ya 8 ya kitabu cha Mithali. Mungu akutie nguvu unapofikiria kuchagua kwa Mkristo. Jitoe kwa Yesu. Yeye anaweza kuingilia kati maisha yako. Yeye anaweza kukutakasa. Lengo lake ni kuwa na mahusiano. Na wala lengo lake sio kwamba ukiwa Mkristo fikiria kama na pombe lazima niache, kama na hiki lazima niache. Hivyo kama uko tayari kwa Mkristo, maana yake uko tayari kuviacha, lakini kazi ya kuviacha sio ya kwako, ni kazi yake. Ukitembea naye kila siku, kadri utakavyoendelea kujifunza, baadhi ya vitu vitaondoka kwenye maisha yako na hujui vitaondokaje. Sio kwa kujitahidi. Ukijitahidi maana yake utaviacha na utaanza kuviogopa kwa sababu kile hakijatoka ndani yako. Lakini ukimtumaini Kristo, yeye atakutakasa. Tuombe. Asante Mungu wa milele kwa sababu pamoja nasi wakati huu. Nina mkabidhi mtoto wako aliyesikiza mikononi mwako, anapofikiria kufanya maamuzi ya kufuata na kwa kuchukia nafsi yake na kubali, basi mtie nguvu. Na pia anapoendelea kufuata na kujitoa nafsi kwako, Bwana ukawe pamoja nasi. Roho Mtakatifu akambariki anayesikia, akamtie nguvu katika safari yake ya imani. Changamoto anazopitia mtie moyo, kwa sababu ni za muda kitambo, utatenda kwa ajili yake. Ni katika jina la Yesu, amina. Tutakia wakati mwingine mwema. Ukipata nafasi, tazama tena video nyingine. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare na marafiki wapate ujumbe wa neno la Mungu. Yesu anarudi tena, jiandae kumlaki kwa furaha. Amen.